Yes, once again leo tupo na Beka Flavour, moja ya wasanii ambao ukimsikia tu kwenye wimbo wote ule ni lazima utahisi sauti yake hii ndio yenyewe, kwa sababu sauti zake mara nyingi hakuna, yaani huwezi ukaikopi kirahisi sauti yake. Kila mmoja akisikia ni lazima atajua tu huyu ni Beka Flavour, na of course tuko naye kwenye exclusive interview na Bongo5. Amekuja na kitu kipya kinaitwa Lamba Lolo, amemweka Mr. Piuerre. Ni aje mzee?
Kama kawa inakuwaje?
Poa sana. Aise, unajua walivyotaja Piuerre nimewaza sana. Ilikuwaje mpaka ukampata Piuerre na kumweka kwenye ngoma?
Kwanza nilikuwa sinaga namba yake Piuerre. Lakini niliporekodi wimbo wangu na nilikuwa nahitaji kutumia vionjo ambavyo yeye anavitumiaga akiwa akapiga gambe lake akiwa kwenye stare zake huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikaona inabidi nimtafute mhusika ili kutengeneza uhalisia, yani kwenye wimbo isionekane kwamba nimerekodi wimbo nimetumia vionjo vyake na kati afu hayupo.
Afu hayupo.
Kwanza inawezekana visingekuwa vina utamu kama ambavyo mwenyewe kaviingiza. Kwa hiyo ikabidi nianze kufight kutafuta namba yake. Nikampigia Blaza Duli. Duli akanitumia namba yake, nikamcheki akapokea. Ilikuwa jioni tumeongea, akaniambia Beka Flavour, hamna noma bwana. Nikamwambia bwana kuhitaji kuna shughuli hivi hivi na hivi na hivi, nataka tuende studio kaingiza sauti kwenye wimbo wangu. Akasema hamna noma. Lini? Nikamwambia kesho unaweza kuja. Akaniambia poa. Kesho yake asubuhi saa 4 kafika geto. Kwa hiyo nikamchukua nikaenda naye studio, nikamwelekeza pale natakiwa uingize yale maneno yako sehemu hii na sehemu hii na sehemu hii. Kwa unafanya, akasema hilo limeisha mwanangu. Yaani ukinielekeza mara moja tu limeisha. Yaani anachukulia simple kabisa, ni kama na kati sisi tunavyorekodi tunatumia akili nyingi sana, lakini akasema hilo limeisha.
Kama ashawahi kupita hivyo. Yeah.
Nikaona kwa sababu anaongea mwana ndio maana anachukulia simple haimbi.
Yeah.
Kweli bwana kaenda kavaa headphone akapiga kama mara 4 mara 5 hivi.
Ile ni kwako ile umefanyia studio gani ile?
No, nimefanya na Mafia. Yule ni producer ambaye alitengeneza Kibenteni.
No. Yeah, okay.
Mafia Studios inaitwa Smart Music. Pale ndo nilipofanyia. Kwa hiyo akaingiza sauti kama mara 5 akafanya perfect, tukaziedit zikakaa sawa. Akaondoka zake.
Jina ni nani ambaye aliiga? Ukaamua uchukue kile, kwa nini usingechukua ile utabaki juu kileleni ukaamua uchukue Lamba Lolo?
Na kwa sababu mimi sikukiimba kile utabaki juu. Kile sikukuimba kwenye akipo kwenye nyimbo. Nimeita Lamba Lolo kwa sababu ni kionjo ambacho kipo kwenye chorus. Na rahisi kabisa. Wimbo ule ukiusikiliza mara moja tu lazima utaimba ile chorus. Utashindwa sehemu nyingine, lakini ikifika pale Lamba Lolo utaimba tu kwa sababu ni kitu simple, rahisi, kinaimbika na mtu yoyote, yani hata mtoto mdogo. Ukisikia mara moja tu unaimba. Na mimi nilikuwa natafuta kitu kama hicho, ndio maana nikaita Lamba Lolo. Yeah.
Okay. Nimeona kuna baadhi ya comment watu wanasema Piuerre baada ya Rayvanny kumweka pale kwenye wimbo wako wa Tetema akachukua kionjo, basi na ukaona nao upite mle mle kidogo ili naye kuweka vile vionjo vyake vya Piuerre. Kuna kweli wote pengine ulipata idea kutoka kwake kupitia Tetema?
Tetema, nadhani Tetema walivyoifanya wao walitumia vionjo vya Piuerre, waliviimba wao, lakini hakuimba Piuerre. Mimi nilichokifanya, kwa sababu mimi niliandika ule wimbo na maneno yale kila kitu ile sio Lamba Lolo nilishayaweka. Lakini nilichokifanya nikaona haya maneno anayeongeaga nani? Piuerre.
Yes.
Sasa kwa nini Piuerre mwenyewe asije hapa aweke mwenyewe? Nisifanye mimi yani, nikajiongeza nikaona ngoja tena kiweka kwa sababu ni mtu ambaye ana watu wake saizi.
Kajiongeza.
Piuerre kuna watu wanampenda kulingana na vile vile vituko vyake ambavyo anavifanya.
Yeah.
So na mimi nikaona sio mbaya, ngoja nimweke kwa sababu kwanza akiweka yeye mwenyewe wimbo utakuwa na uasilia, lakini pia ataongeza kitu kwenye wimbo. Kuna watu wengine ambao wanampenda Piuerre sana wataupenda wimbo. Kwa hiyo ndio alikuwa malengo yangu. Na ni hicho nadhani nimefanikiwa kwamba wimbo umetokea kupendwa sana muda mchache, lakini unapendwa na watu wengi. Nadhani kwa sababu Piuerre kafanya kitu kidogo sana mule.
Yeah.
Yaani kaongea tu ati nini ikamaliza.
Yes.
Lamba unyayo kamaliza. Mimi ndo nimeimba wimbo mzima.
Yes.
Lakini kile kidogo alichokifanya Piuerre watu wanapenda wimbo. Kwa hiyo hayo ndio alikuwa malengo. Kila mtu anavyofanyaga kitu anakuwa na malengo. Hata Tetema walivyofanya walitumia yale maneno, walikuwa na imani kwamba haya maneno Piuerre watayapenda kwa sababu Piuerre mwenyewe akiyaongeaga watu wanapenda, wana enjoy.
Watu
Kwa hiyo wakitumia kwenye wimbo watu watapenda. Ndio maana walifanya vile na kweli wimbo umependwa, umekuwa mkubwa sana. Mimi nilifanya vile sio kwa sababu Tetema walitumia vionjo vyake, nilifanya kwa ajili nilihitaji kuvitumia vile vionjo. Kwa hiyo hata kama wasingefanya nao wao, mimi ningefanya naye tu.
Yes.
Yeah.
Okay. Kichupa vipi? Atakuwepo Piuerre?
Lazima awepo, lazima awepo Piuerre.
Na kimefikia wapi mpaka sasa hivi?
Nadhani kila kitu kipo sawa. Yaani hapa tunavuta siku tu, timing tu tufumue.
Wewe kwenye kuachia video mara nyingi huwa unazingatia muda. Yaani kuna muda wako wewe unaachia, maana tumeona kina Diamond siku za Ijumaa, yani weekend hizi ndo anaachia karibia WCB yote. Wewe huwa unaangalia muda gani? Upepo wako ni upi? Kwa sababu kichupa kipo lakini unavizia muda tu. Ni muda gani wewe?
Mimi kiukweli bwana sina time.
Yani sina muda. Yani mimi muda wote. Yani mimi na timing zangu na watu wangu ambao nafanya nao kazi, yani au tukikaa wenyewe tukidiscuss kwamba bwana leo tufumue. Leo leo linafumuka. Hatunaga siku labda Jumatano, si Jumamosi, si weekend, no. Yani muda wote ambao tunaona sisi tunatoa, sisi hatunaga na hatuna dhambi na siku. Si useme labda bwana siku ya leo hii mbaya, ukitoa nyimbo hii boom inabuma. Watu tuna imani hivyo, wasanii mara nyingi tunakuwa na imani hizo kwamba bwana nyimbo ukitoa siku fulani hiyo haitoboi. Mimi sina hizo. Mimi nyimbo zangu natoa siku za tofauti tofauti, nyimbo zangu zote. Naweza katoa Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Jumanne, yani mimi nafumua tu.
Yeah.
Yeah.
Yes, kwa research ndogo ambazo nimezifanya, wasanii ambao mlikuwa ndani ya Moto Bendi, wasanii wengi ambao wamechorwa kwenye bajaji, kwenye sana sana kwenye bajaji, ukienda Mbagala huko wapi, ni Mbosso na wewe mmechorwa sana. Juzi naye tumemwona Rayvanny naye watu wote ambao wamechora, yeye akagea full tank ya mafuta. Wewe una mpango pengine kuwapa zawadi watu kama hao licha tu ya kutoa zile video challenge ya kama hiyo ulioweka challenge ya Lamba Lolo?
Nadhani Rayvanny kafanya kitu kizuri. Alichokifanya Rayvanny ni kitu kikubwa sana. Wasanii wanatakiwa tuige, yani wasanii tunatakiwa tuige, tujifunze. Kwa sababu watu kama bodaboda au bajaji ni watu ambao wanasupport sana muziki wetu.
Yes.
Yaani ukitoa ngoma tu tayari wenyewe washaweka kwenye flash, wanayo kwenye bodaboda.
Mtaani. Yeah.
Kila wanapopita inalia yani.
Yeah.
Kwenye bajaji inalia, maana yake wana promote.
Yeah.
Imekuwa ni kitu kingine, chombo kingine ambacho kina promote muziki ukiacha radio.
Tena kitaa zaidi.
Ukiacha radio na vitu vingine. Kwa maana radio una promote, lakini kimeongezeka chombo kingine, ndo bajaji na bodaboda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kafanya kitu kizuri kuwafikiria wale watu japo kwa zawadi ndogo ile.
Yes.
Kwa maana hiyo kila msanii anatakiwa ajifunze. Mimi pia nimejifunza na huko mbele nitafanya kitu kwa ajili ya watu kama hao, lakini kinaweza kisiwe hiko, kama kisiwe labda kuwawekea mafuta, tunaweza kufanya kitu chochote kwa sababu kila kupiga tu nyimbo tayari wanakusupport, sio lazima waweke picha.
Yes.
Umeona, lakini wakiweka picha unakuwa wameongeza love nyingine, yani upendo mkubwa zaidi.
Value. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi nashukuru tu kama kuna bajaji kaweka picha yangu na wanapiga ngoma zangu, mimi nawashukuru, nawapenda sana, wanatusupport. Kwa hiyo kuna kitu tutakifanya baadaye kwa ajili yao. Kwa sababu kama Ray kaanzisha, basi na wengine tufanye hivyo, kwa sababu tuwatie motisha. Yaani tuwatie motisha. Unajua alichokifanya Ray, kafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Saa hizi bajaji yoyote akisikia Ray katoa nyimbo, yani lazima yani aitafute na iweke na aipige sana, kwa sababu anakumbuka yani fadhila kwamba da mwana alituwekea mafuta siku moja full tank na tukaenjoy naye.
Yes, lazima apite nayo.
Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay. Ile challenge ya Lamba Lolo uliahidi utatoa zawadi kama 300,000, 200,000 na 100,000 kwa watu ambao watakuwa wamefanya challenge nzuri zaidi. Umeshawapata so far?
Bado nadhani niliposti tu taarifa kwamba nilisema nitatangazia lini siku rasmi ambayo naanzisha, na itakuwa kwamba tutafanya mzunguko kwenye hizi Instagram page. Nadhani kwenye Instagram yangu tutafanya mzunguko kwamba kundi au mtu mmoja, lakini sana sana ni kundi nitachukua.
Ya kunja.
Tutatafuta makundi 10. Kwa maana hiyo hata kama atakuwepo makundi 50 ambayo watacheza Lamba Lolo dance, alafu wataposti, wata hashtag na Lamba Lolo na kuni mention mimi mwenyewe, nitaiona. Maana yake nikiona na mimi nitaiposti, na tutakuwa tuna sisi, mimi nitakuwa na crew yangu ambayo tutakuwa tunajaji zile dance. Kwa hiyo tutachambua makundi humo humo kwenye simu mpaka tubaki na 10. Tukibaki na 10 tutakutana nayo. Alafu tutachukua matano. Hayo makundi matano tutatafuta washindi watatu. Washindi watatu maana kwa maana mshindi wa kwanza atachukua 300,000, kundi la kwanza manake, na washindi wa pili watachukua 200,000 na mshindi wa tatu atachukua 100,000.
Na hiyo ni kwenye mitandao.
Lakini hiyo finali sasa tutatangaza tunafanyia wapi.
Ah, okay.
Yaani kwenye finali ni issue kubwa, yani sio, yani kwenye finali ni issue kubwa, tutatangaza tunafanyia wapi, sehemu gani, hivyo yani kwamba mshindi wa kwanza hivyo, yani kila kitu kitakuwa safi nadhani.
Kumbe ni issue kubwa. Yes.
Yeah.
Okay. Mwaka jana wakati tunaongea ilikuwa ni issue ya wale jamaa wa Nyarwanda walipiga remix ya ngoma yako kama cover hivi, na uliahidi ungefanya nao kazi au kuonana nao pengine kuangalia namna ya kufanya kazi. So far umeshakutana nao au harakati zikoje?
Nadhani uongozi wangu waliongea nao, waliwasiliana, kila kitu kilikuwa sawa. Sema mimi pia ubize ubize kidogo na wenyewe pia, kwa sababu kipindi kile walivyotoa ile ngoma walishika sana. Kwa hiyo walikuwa na vituatua vyao, mashow yao, kitu kama hicho. Kwa hiyo kukaa kuna mwingiliano wa wakati hapo. Kwa hatukuweza kukutana na kufanya kazi bado, lakini bado nafasi ipo na tutafanya. Ila tumefanya vitu vingine, harakati zingine za kutafuta wasanii wengine, kufanya nao nyimbo, wakati ukifika nadhani zitatoka. Yeah.
Piuerre kapiga media tour Kenya.
Wewe bado upo Tanzania unazunguka. Umejipangaje kupanua wigo naye tukakuona kwenye media nyingine kubwa kama Kenya, kwa sababu tunaamini kule kuna washabiki wako wengi, na hata kwenye video za challenge niliona kuna wasichana wale nadhani ni wahudumu wa ndege wale walikuwa wanaimba ngoma yako. Watu kama wale wanavyokuwa wanafanya vile, kwa nini usiende kule na pia kujiongeza zaidi?
Kwanza kitu ambacho watu hawakijui, mimi toka nimetoboa, yani toka nimepata tobo, nimekuwa mkubwa kwenye mziki, toka nimetoa Libebe, Skinai, Siuki Benteni, majimbo yangu yote, sijawahi kwenda Kenya. Sijawahi kwenda Kenya, yani sehemu inaitwa Kenya sijawahi kwenda. Sio kufanya show wala kufanya media tour, sijawahi kwenda. Na sina maana sijawahi kwenda kwa sababu sipendi kwenda au nini, ni mikakati. Kwa sababu mipango, kila kitu kipo kwenye mipango. Nataka siku nikienda Kenya tunaenda kwa jambo kubwa. Kwa maana hiyo nahitajika sana watu mapromota wanawasiliana sana uongozi wangu kwa ajili ya show, lakini nadhani tunashindwa kufika mwafaka vizuri, lakini nadhani mwaka huu hauwezi kuisha bila kwenda Kenya kwa sababu fans wangu wanao support muziki wangu kutoka Kenya wengi wanalaumu kwa nini hauji kufanya show Kenya.
Yes.
Na kitu ambacho kinaniuma. Kwa maana hiyo lazima nitaenda Kenya, na hususan toka nimetoa hii Lamba Lolo. Lamba Lolo nimetoa leo nadhani siku ya 5 au ya 4.
Yeah.
Imekuwa imepokelewa vizuri japo audio.
Yes, yeah.
Ni wimbo ambao umepokelewa vizuri sana, yani tukizungumzia Kenya, tukizungumzia USA, yani USA ndo na clip nyingi sana. Nikifungua direct yangu DM nakutana na message nyingi za watu yani wakubwa wakubwa, yani watu wale wa Bongo ambao wapo kule, wa Uganda wale wanaupenda wimbo kiboko, afu wanadai video kiboko.
Yes.
Sasa sijajua kwa sababu ya Piuerre au kwa sababu ipi yani. Kwa hiyo najiuliza, yani wimbo ambao umenipa motisha sana kwamba umepokelewa ghafla sana, watu wametokea kuupenda. Na ndio maana nimeamua hadi nitengeneze dance challenge kwa sababu watu pia wapate riziki, kwa sababu kama kuwashukuru, lakini pia unajua wapo watu wengi wana vipaji mtaani lakini havionekani vipaji vyao. Kwa maana hiyo tukitumia hii njia ya kuwashindanisha na wakaonekana na wakashinda, basi wataonekana. Kuna watu wengine watatumia. Kuna watu wanaimba wanahitaji dancers lakini hawajui pa kuwapata. Wakionekana kwenye sehemu kama zile wanaweza wakapata nafasi. Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu, Lamba Lolo ni wimbo mkubwa kiukweli, na nahisi utakuja kuwa wimbo mkubwa zaidi sana uko mbele.
Yeah.
Yaani siku chache mbele najua utakuja kusumbua sana.
Okay. Beka, nakumbuka kipindi mnajitenga kidogo na kundi lenu lile la Yamoto Band. Wakenya wengi walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya Beka Flavour na Mbosso. Lakini hapa Mbosso alivyokuja kusainiwa WCB ndo wakaanza kujua, okay, sasa wakaanza kumuelewa elewa kwamba ni Mbosso yuko hivi. Unavyoona mafanikio ya Mbosso kwa muda huu tangu ajiunge WCB, wewe kama ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu na ni mtu wako wa karibu, bila shaka, unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha sana, najisikia faraja kuona msanii mwenzangu ambaye nilikuwa nimeunda naye kundi, maana nilihaso naye, tulihaso wote sisi kitambo, tuko ya moto kabla ya moto hajatokea, na mwisho wa siku tukatoboa kama bendi, tukasafiri sana kufanya matua, tukapata kile ambacho tulistahili kukipata, mpaka bendi imevunjika, kila mmoja na survive mwenyewe. Alianza Aslay akatoboa, tukawa tunamsupport. Nikaja mimi nikapata nafasi, wakawa wananisupport hao akina Malomboso, akina Enoch, akina Aslay, na baadaye akaja yeye nani Malomboso akapata kusainiwa WCB, amefanya vizuri, ametoboa na anaendelea kufanya vizuri. Mimi na enjoy na mafanikio yake, na furahi mafanikio ya watu wote kwenye ya moto. Naomba kila siku hata Enoki naye aje kuwa, yani nataka uniulize swali kama ile, unaonaje mafanikio ya Enoki? Nita enjoy sana kwamba napenda mafanikio yao. Ila mtu akidondoka kwenye moto sipendi, naumia kwa sababu mimi napenda kila mtu aishi vizuri. Yani aishi tu vizuri kwa sababu saizi kila mtu unajua kwenye moto na familia.
Yes.
Kwa hiyo napenda aishi vizuri, yani kusije kukatokea na tatizo la kuchekwa au kusemwa bwana, umeona ile? Saizi umeona saizi ana hiyo vitu kama hivyo, na watu ujue tupo kwa ajili hiyo, tunasubiri mtu aibike tumcheke, tumseme. Kwa hiyo mimi nawaombea na nafurahia mafanikio yake, ana mafanikio mazuri kwa sababu kaishaanza kuyapata mafanikio mazuri. Na naamini atakuwa na mafanikio mazuri zaidi kwa sababu kwanza yupo sehemu salama pale WCB, sio sehemu mbaya, sehemu nzuri sana. Kwa hiyo naamini, namwombea Mungu aendelee kufika mbali zaidi. Yeah.
Okay. Hapa katikati Mbosso alikuwa anaongea sana mtandaoni kwamba yeye ana show love sana kwa Aslay, lakini imeonekana Aslay kama vile ana haniampi ile support ya nguvu mpaka akaanza kusema naona kana kama mimi najipendekeza vile. Na wewe kwenye Yamoto Band ndio ulikuwa mkubwa nadhani. Wale watu walikuwa madogo. Una lipi la kumshauri Mbosso na Aslay kuhusu hizi vitu tofauti zao wanaziweka kwenye media?
Mimi kikubwa kama kweli ziko tofauti, kwa sababu watu wengi nje wanaamini kwamba sisi tuna vita kubwa.
Yaani watu wengi nje wanaamini kwamba bwana Beka na Malomboso hakuna story.
Yeah, okay.
Beka na Aslay hakuna story. Wale saizi kila mmoja ana maisha yake, kwa sababu si umeona wale hawezi kupendana.
Wako na team.
Kwa sababu yule pale umeona yule pale, yule saizi alipofika pale au huyu. Kwa hiyo wale hawezi kupendana hata siku moja wale.
Yeah.
Hivyo vitu vipo na hivyo vitu vinafanya watu wagombane. Mimi sipendi kugombana na mtu. Kwanza watu wanatakiwa wajue si hatuna ugomvi. Mimi sina ugomvi na mtu yoyote kati ya moto. Sio Malomboso, sio Enoki, sio Aslay. Wote wanangu na wote tunawasiliana na wote nawatumia nikiona kazi yangu, mwenye kupata nafasi anaposti, kwa sababu mtu kunisupport mimi kuniposti sio lazima.
Yeah.
Tunaangalia na muda wake, kwa sababu yeye ni msanii pia, inawezekana na vitu vyake vya kuposti.
Ngoma.
Kwa hiyo sio lazima yeye kaachia ngoma na mimi nimeachia niposti mimi afu ya kwake ataposti nani? Kwa maana hiyo kunakuwa na time. Ukifikia wakati kama yeye ana nafasi anaposti, nashukuru, na mimi nikiona nafasi na posti tunasapotiana. Sasa hii vita ya Aslay na Malomboso mimi sijawahi kuielewaga vizuri. Nilisikia sikia tu si kwamba Aslay alimunfollow si Mbosso, na Mbosso naye kaona amunfollow kwa sababu asionekana.
Yes. Kamu. Yeah.
Hiyo mimi siwezi kuijua vizuri kiundani, lakini kikubwa kama wana tatizo wale hawatakiwi kugombana. Yaani hawatakiwi kugombana, yaani wanatakiwa waendelee kuishi vile kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Yes.
Yaani si unajua tulikuwa ndugu kabisa. Sasa ikitokea hatua au ikifikia sehemu wakati kwamba tunagombana kabisa hadi tunatokea kuongea kwenye mitandao kwamba yule kavu yule kavu, hiyo sio kitu kizuri. Mimi sio washauri, kama kipo basi wajaribu kuongea tu, kwa sababu mimi najua kila mmoja ana namba ya mwenzie. Wawasiliane wakae ongea, kwa sababu kweli mimi kwenye moto nilikuwa mkubwa. Lakini na nilikuwa naongea kipindi kile tuko ya moto, kama tuna tatizo tuna nini tunakaa naweza kushauri kitu. Lakini sasa hizi sina nafasi hiyo kusema eti mwanangu Mbosso umekosea, umezingua, hebu mtafute Aslay kaeni ongeeni, sio hivyo.
Umezingua.
Au Aslay sio poa mwanangu, hebu fanya hivi. Jukumu hilo mimi sina. Sasa hizi kila mtu ana uongozi wake, ana management yake na wana masharti yao na mikakati yao kwamba sisi tunafanya kazi hivi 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 na hivi. Kwa hiyo siwezi kuingilia huko, lakini kama una tatizo sio vizuri kuwa na tatizo, tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi ya moto. Sasa hivi tumeacha tu kufanya kazi kama bendi, kila mmoja anafanya, tunafanya kitu kile kile, ni muziki, lakini kila mmoja anafanya mwenyewe.
Watu wana hamu sana kuona kolabo ya kwanza ya wasanii kutoka Yamoto Band. Wewe unaweza ukawa wa kwanza kufanya hivi?
Haya, najua watu wana hamu sana na kila siku wamekuwa wakiliongea bwana collab, nataka collab hivyo, kwa sababu wanasikitika. Mimi najua watu wengi wamesikitika na bado wanasikitika wengine mpaka leo bendi yetu kuvunjika, lakini hilo haliwezi, yani ndo lilishapangwa na Mungu.
Warudishe ile ladha ile. Yes. Yeah.
Kwa hiyo hakiwezekani tena kurudi. Tuendelee kuombeana Mungu tu, kila mmoja afanye vizuri ili aendelee kuendesha maisha yake na familia yake, hiko ndo kikubwa.
Baki kolabo
Kwa hiyo kuhusu collab nadhani ni mikakati na mipango ambayo ipo kwa kila mtu ambaye anapanga kwamba anataka kufanya collab na nani na nani na nani kati ya sisi wanne, lakini ni kitu ambacho kinawezekana.
kati ya nyinyi wanne.
Sio kwamba mimi siwezi kumtafuta Malomboso. Malomboso nataka, kuna nyimbo nataka tufanye, namtafuta. Kama nitaweza kuongea na yeye tukaongea tufanye, tutafanya, au kama itabidi tuwasiliane na management yake tutawasiliana tufanye, kwa sababu ni kazi saizi. Kama namtafuta Aslay basi hivyo kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mambo ya collab mimi nadhani muda ukifika zitatokea tu nyingi tu, kwa sababu sio wote wasanii. Kwa hiyo mimi nawaahidi mashabiki kwamba collab inaweza katokea, labda mimi na Enoki Bella, au mimi na Aslay, au mimi na Malomboso, au Aslay na Enoki, au Aslay na Malomboso huyo huyo ambao mnasema na vita, inaweza katokea collab.
Wakapiga.
Chochote kinawezekana, huu ni muziki.
Okay.
Yeah.
Wewe ni Muislamu bila shaka.
Yeah.
Tuko kwenye mwezi mtukufu na bila shaka nao umefunga. Yes. Ugumu unakujeje kwamba sasa katika mazingira haya inakuwa ni mwezi mtukufu na unaachia ngoma, uogopi chochote pengine uone mapokezi yakawa mabovu?
Ha. Kwa sababu nimeamini goma, yani nimeliamini. Unajua kuna nyimbo zingine kuna wakati wake.
Yeah.
Kuna nyimbo ukiachia mwezi huu inaweza isifanye vizuri kabisa. Lakini mimi Lamba Lolo naamini yani yenyewe tu, kwa sababu kwanza mimi historia yangu kiukweli, kulingana na power yangu ambayo niko nayo, mimi ni mtu ambaye nguvu zangu sana ndo zina support muziki wangu, na watu wachache ambao wana muziki wenzangu ambao wananisupport, na media tofauti tofauti baadhi ambazo zinanisupport. Lakini sina power kubwa kama power tuseme waliokuwa nayo watu wengine au wasanii wengine. Nazungumzia kwenye kusapotiwa.
Yeah.
Kwa mimi toka nimeanza kutoa ngoma yangu ya kwanza kama mwenyewe nimekuwa nikijisupport mwenyewe. Niko na watu ambao wananisupport kama management. Nazungumzia niko na mtu anaitwa Siraji Isa kama mkurugenzi wangu. Naendelea kumpa heshima ukurugenzi kwa sababu mwanzoni mimi nilivyoanza kufanya kazi mwenyewe, yeye ndo alikuwa anatoa pesa za video ya Libebe, Skinai, umeona? Na John Sambila ambaye yeye ni kama manager.
Yeah.
Nilikuwa nazunguka naye baadhi ya sehemu, au ni watu lakini hawana power kwenye tasnia hii ya muziki kusema kwamba huyu atapushi ngoma au atamcheki mtu fulani atafanya hivi ngoma ifike sehemu.
Yeah. Lazima yeah.
Hapana, lakini nashukuru Mungu, hawa mashabiki na Mwenyezi Mungu nguvu zake na mimi mwenyewe kujitoa kwangu, miziki yangu inafika sehemu ambayo inatakiwa kufika. Kwa maana hiyo hicho ni kitu ambacho natakiwa nishukuru sana. Lakini kwenye kusema kwamba bwana huu mwezi mtukufu kwa nini umetoa ngoma uogopi itakufa? Kwa nyimbo hii nilikuwa itoke tu wakati, kwa sababu mimi naamini kwa muda huu mchache ishafanya vizuri kiasi hiko. Yaani siku 4 audio itafanya vizuri zaidi. Yaani itafanya vizuri zaidi. Na hapa na timing zangu sijasema lini naachia video, lakini nadhani mwishoni mwa mwezi huu mtukufu ndo nitatoa video. Kwa sababu hapa saizi tu watu wananitumia clip nikiposti bado nakutana na changamoto kwamba huu mwezi mtukufu unaposti vitu vya ajabu. Aya, lakini mimi najua imani ya kufunga kila mtu anayo mwenyewe. Yaani kila Muislamu mwenye kufunga anajua imani yake mwenyewe. Kama kweli Muislamu na unafunga na unaamini imani yako kwamba ukiangalia clip labda ya mtu anacheza anakatika viuno sio sahihi kwako, basi inatakiwa kwa mwezi huu uachane na kitu kinaitwa simu.
Yes.
Yaani uachane na simu, Instagram sio nini, sahau kidogo mpaka mwezi uishe, kwa sababu kama Muislamu na umefunga na unatumia simu, lazima utakutana na vitu hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ukikutana na vitu hivyo, manake kama imani yako inasema ni dhambi, manake ufungi kitu.
Yeah. Ufunge.
Kwa mimi naona nafunga na vile vitu ambavyo natakiwa nizingatie nisivifanye, sifanyi, sitamani cha mtu, siibi, sisengenyi, sifanyi kitu cha ajabu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona na post tu maklipu yangu Instagram, pambana nayo, angalia, enjoy kama una enjoy, kama unaona dhambi basi usiangalie kwa mwezi huu.
Aje.
Lakini mimi nakutana nazo sana hizo kwamba oh hizo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sijui, na ni wimbo wa kwanza ambao unaona audio inaenda haraka. Leo siku ya 4, saizi una viewers 80,000 nadhani naenda. Kwa maana hiyo yani mpaka zifika siku 5 au siku 6 nishagonga laki audio.
Yeah. Moja, yeah.
Sijawahi kutoa wimbo mimi audio ukafanya hivyo.
Audio. Yes.
Japokuwa nyimbo zangu zina viewers milioni 3, milioni 4, laki 4, laki ngapi, lakini zilikuwa zimechukua.
Lakini audio.
Kwa mfano mimi Tuesale nofanya na Mr Blue mpaka leo ina mwaka wa pili. Yaani mwaka mmoja sina miezi ngapi, lakini na viewers ngapi je? 380,000. Audio hiyo.
Audio. Yeah.
Umeona mwaka na zaidi. Sasa hii nyimbo nimeitoa audio hata wiki haijafika ina 80,000, maana inaenda, kwa maana ni wimbo mzuri na mapokezi mazuri.
80. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini haiwezi kubuma, hii itaenda, na nikija kufumua chupa sasa tutaelewana vizuri.
Mm. Yes. Una mpango pengine wa kufuturisha mwezi huu, kwa sababu tunazoea wasanii wakifanya hivyo kama vile ku give back to the society, kwa sababu tunaamini wamekuchangia kwa au maviews wako wote ni wao wenyewe wanaosikiliza muziki wako. Pengine una mpango wa kufuturisha kabla mwezi haujaisha?
Siwezi kuahidi. Nikiahidi hapa afu nisipofanya wananzengo. Na huu mwezi, huu ni mwezi anatakiwa, nimesema sisengenyi, sidanganyi.
Yeah.
Kwa maana naweza nikaahidi bwana nitafutulisha. Alafu nikabanwa na mambo yangu nikafanyaje nisifutulishe.
Yeah.
Nitakuwa nishaharibu hapo. Kwa maana hiyo chochote kitatokea. Nadhani hili ni kumi la pili tumeliingia.
Yeah.
Kwa maana hiyo bado siku nyingi, bado kama siku 10 na ngapi hivi watu tunafunga bado.
Umekuwa baba sasa. Umekuwa baba, Arya anakuwa vile. Experience gani umeipata kwa kipindi hiki kifupi? Maana miezi kama 6 tu, sidhani kama hata 6 imefika.
Nimejifunza ukubwa huo. Yaani saizi nimejifunza kupangilia wakati, muda kwenye ufanyaji wangu wa kazi. Zamani nilikuwa msela. Yaani muda wote mimi niko free. Yaani muda wote niko free, nikiamua niko studio na kesha mpaka asubuhi au nimeenda wapi hivyo fresh.
Yeah.
Lakini sasa nishakuwa baba, lazima niwe na system nzuri ya kuhakikisha napanga mikakati, ratiba, muda huu unatakiwa niende kufanya kurekodi studio, huu unatakiwa nifanye hivi, na mikakati mingine ya kwa ajili ya kumpangia Ariane nikiwa na mama yake, kwa sababu anakuwa kinoma, chalia anakuwa sana yani. Hapa saizi hayupo nyumbani, yupo kwa bibi yake Arusha na mama yake.
Yes, yeah.
Lakini naongeaga naye kila siku kwenye video call. Hatari ananichanganya, yani anakimbia.
Yes.
Kashauta meno, maana yake hapo tayari ya shughuli inaanza hiyo. Shule nini vitu kwa, yani saizi najitahidi, akili yangu inachemka sana kujua kesho yangu itakuwaje na kesho ya mwanangu itakuwaje.
Wewe kama mzazi, kila mzazi ana kusudio lake. Wewe kusudio kwa Aryan ni lipi? Kwamba aje awe nani? Pengine unawaza aje awe kama wewe au unawazaje kwa kufikiria tu?
Bwana, kila mzazi kweli anakuwa na kusudio kwa mwanae, na kuona kila mzazi ana ndoto kwa mwanae kwamba mwanangu nataka aje kuwa nani.
Yes, ya mtoto wake. Yes.
Mimi ndoto yangu nataka Ariane aje kuwa rais.
Right.
Yani aje kuwa rais, yani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikishindikana basi hata Jamhuri ya Muungano wa nchi nyingine huko. Lakini hilo ndo kubwa nalowaza.
Na unamuombea kila siku.
Na namuombea kila siku. Kwa hiyo kikubwa ili aje kuwa hivyo, kwanza inabidi niwekeze kwenye kusoma kwake, awe na elimu, kwa sababu hawezi kuja kuwa rais kama hana elimu. Kwa hiyo nitajitahidi mimi Tajitahidi nilale njaa, nikabe, nifanyeje ili asome aweze kufanya hivyo ambavyo. Kwa hiyo akishakuwa akianza kujielewa, nitamwambia mwanangu, yaani mimi ndoto yangu nataka wewe uje kuwa rais. Kwa hiyo pambana, yani kwa njia yote najua wewe. Mimi nitaiba nafanya nini, lakini pambana yani uje hivyo yani. Kwa hiyo mwenyewe atajua.
Yeah.
Kama si rais basi aje kuwa rubani, pilot, kitu kama hicho.
Yes. Unataka unavyoongea ni kwamba kama vile unataka umekusudia zaidi kwenye elimu kuliko vipaji, kwa sababu mambo ya urais ni lazima elimu, mambo ya pilot lazima usome pia.
Yes.
Pengine wewe kuna kitu unajutia haukupitia huko.
Mi kwanza nimeisha form 4 kiukweli. Kwa hiyo sijutii kwa nini nimeishia form 4. Lakini kwa sababu kwanza nilipotoka familia yangu naye kulikuwa na changamoto kama vile nimefeli form 4 shule ya serikali, ilikuwa mtihani tena mimi wa kuniendeleza kielimu, kwa sababu ilibidi watumie hela tena. Kwa sababu labda ningetaka nilisiti nirudie sasa. Kulikuwa na bizi ilikuwa inabidi wawekeze hela, hela hawana. Lakini mimi Mwenyezi Mungu kanipa kipaji. Nifanyaje sasa?
Kitumie.
Nikaachana na huko nikakitumia kipaji, Mungu kweli kanisaidia mpaka hapa nilipofika, nashukuru Mungu.
Yes.
Kwa mwanangu kama atakuwa na kipaji, sio kama nitamcommand kwamba bwana sitaki uimbe mziki, hapana. Tamwacha, lakini hizo ni ndoto zangu nazoota kwamba sitaki aje kuwa kuimba mziki, yani natamani aje kuwa mtu fulani.
Yes. Yeah.
Lakini akitaka kuimba mziki, akitaka kuigiza maigizo, akitaka kufanya chochote, nitamsupport. Nikiona kwamba hapa hamna elimu, hapa huyu ana huku tu, basi namwacha huko namsupport fresh.
Yeah.
Lakini kichwa cha mwanangu hivyo kaka sio cha kuimba wala kuigiza, yani yule rais kabisa na
Rais. Okay, Beka, umekaa sana na kina Maromboso na of course hata nyimbo zake unazo unazisikiliza. Tunataka uunganishe wimbo wako wa Lamba Lolo kidogo afu tupigie na wimbo wowote ule wa Maromboso kidogo afu tumalizie hapo.
wa Maromboso.
Ambao unausikiliza sana na unaona wimbo ya
Okay. Zipo nyimbo nyingi afu nzuri zimeiti. Sema sasa ngoja nifikirie wimbo gani ambao naukumbuka na naweza nikauimba perfect, kitu kama hicho.
ambao ukawimba vizuri, perfect.
Umeona? Maana watu nao kikaaga kwenye kamera hivi kisema huyu kakosea, ina maana hajui wimbo kweli, hajui wimbo wa Maromboso huyu.
Kakosea. Yeah, we.
Hapana, nazijua. Sema sasa hii ni changamoto, unajua kila mtu anakuwa na nyimbo zake.
Yeah.
Mimi ukiniambia niimbe wimbo wangu wote nitaimba, lakini wewe umenipa changamoto kwa niambia niimbe wimbo wa Maromboso, na hapa nafikiria sasa ni wimbo gani?
Yeah.
Sio hata labda naomba nikumbushe wimbo wote mzuri ambao unajua hodari.
Wote hata hodari, hodari wa mapenzi.
Hiyo naweza kuimba.
Haya, okay.
Katoto nyakanga kamemzidi somo na kungwi, chumbani kilanga kinaishaga komo kilungi, siju nini mashaumshau, sasa sasa kikamukau, senye niti kama dadamu, ninene nilewe.
Yeah.
Maneno sasa ndo mtihani, lakini nazijua.
Haya, bambo, haya, twende Lamba Lolo.
Ye kitanda ni fundi, akipangua mina panga, ile mihemo ya bundi, Temeke napiga mapanga, nimenasa kwa gundi, kanituliza kilanga, machenga chenga sipigi, nimetuliza kandanda, kwako sipingi, welefa puliza filimbi, yeah, kishe kipindi, zungusha kataka maringi, yeah, shika ngingingi, binuka msambwanda shangingi, yeah, lamba filimbi, kituoni shazama shilingi, yeah, go down. Lamba lolo, ati nini?
Eti nini?
Go down. Lamba lolo, yes.
Okay, shukrani sana mzee Beka kwa kuja.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana Bongo 5, nashukuru sana mna support kitu kama hicho ya.
Yeah. Yeah.